Hujambo na karibu. Hizi ni habari za kimataifa kupitia Ayo TV, ambapo zaidi ya watu 800 wamefariki dunia baada ya tetemeko la ardhi kutokea nchini Morocco usiku wa kuamkia leo. Wizara ya mambo ya ndani ya nchi hiyo imesema watu wengine zaidi ya 600 wamejeruhiwa katika janga hilo. Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo DW imeripoti ya kwamba tetemeko hilo kubwa lisilo la kawaida limesababisha uharibifu wa majengo katika vijiji vya milima ya Atlas hadi kwenye mji wa kihistoria Marrakech. Wengi wa waliofariki ni kutoka katika mikoa mitano iliyo karibu na eneo lililoathiriwa zaidi na tetemeko hilo. Idadi ya vifo na majeruhi inatajwa kuwa huenda ikaongezeka wakati wa uokoaji wakifukua vifusi vya majengo vilivyoanguka na wakijaribu kuyafikia maeneo yasiyofikika kwa urahisi. Nyumba kadhaa zimeanguka na huduma za umeme hazipatikani huku baadhi ya barabara pia zikiwa hazifanyi kazi. Inaelezwa kwamba Morocco iliwahi kushuhudia matetemeko makubwa ya ardhi hapo awali ikiwa ni pamoja na mwaka 2004. Tetemeko la ardhi lilipiga Al-Quoin kaskazini mashariki mwa Morocco na kuua watu 628, na mnamo mwaka 1960 tetemeko la ardhi la Agadir liliua watu 12,000. Hilo linaweza kutoa kielelezo kidogo cha ukubwa wa majeruhi ambao wanaweza kuonekana katika tetemeko hilo la ardhi. Hii ni Ayo TV, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi za kimataifa. Mimi naitwa Mika Ndaba. Utatupata kupitia mitandao yetu, website yetu kwa jina moja la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu sambamba na Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Millard Ayo.